Of course ni mzima. Sasa unaambiwa mambo yamekuwa ni moto, mahaba sasa yamekuwa nje nje, yamekuwa wazi hadharani, yani hakuna kuficha tena, hakuna cha wanafunzi, hakuna cha utoto, hakuna cha nini, kila kitu kimewekwa wazi. Hii ni baada ya mapenzi ya watu hawa wawili sasa hivi kuwa wazi. Unaambiwa mapenzi ni kikohozi, lazima tu kitakuumbua, hauwezi kuficha siku zote. Unataka kufahamu ni wakina nani hao? Basi wewe baki nasi hapa katika channel yetu ya Udaku, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Wapenzi hao ambao mapenzi yao yalikuwa ya kujificha, yalikuwa matukio mengi, kiki nyingi. Sasa hivi waamua wakijiachia kupiga picha wakiwa pamoja, si wengine bali ni mzee mzima Rayvany Chui akiwa na mwanadada Paula. Paula tunafahamu kuwa ni mwanafunzi na hapa kati mambo yalikuwa ni mengi kuhusiana na Harmonize. Mara ile mwanzoni kabisa ilisemekana kuwa Paula alikuwa amelewa, sijui ndio akaonekana yuko katika picha za mahaba akiwa na Rayvany kama hivyo, mpaka wakafikishana polisi, mambo yakawa mengi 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 mengi. Sasa hivi naona wenyewe wameshindwa kujizuia na wameshindwa kuficha, wameona bora tu waweke wazi kila mtu aweze kufahamu. Haya tuliyaona baada ya Rayvany kuachia wimbo wake, Paula akaonekana kumsapoti na kuambia watu wa enda YouTube kutazama ule wimbo nini na mambo mengine yakawa mengi, watu ndio wakaanzia hapo kuwa sasa hivi wameamua hadi kusapotiana kwamba wameona kuficha tena haifai. Sasa hii leo inaonekana wakiwa kwenye picha pamoja wamekumbatiana, japo wamegeuka hivyo wamechochea mgongo, lakini wanaonekana kabisa na wanajulikana kwamba hawa ni Rayvany na Paula, wameamua kujiachia, sio kujificha tena. Na caption ya hapo wameweka tu kiua wakilisha kuwa na kikiashiria kiwa ni kiua cha upendo. Wameamua kuweka wazi mapenzi yao. Paula tena wanafunzi sijui amewacha pembeni, sijui kusoma tena ndo basi au vipi, anafahamu mwenyewe. Tusahau kuwa Paula anatarajia kwenda kuingia form 5 hivi karibuni. Sasa kama ndo mambo yashakuwa hayo tena, mambo yamekuwa mengi, mahaba nje nje, sijui nini kinaendelea hapo. Lakini mzazi wake ambaye mama yake ni Kajala hajasema chochote bado. Tusahau kuwa baba yake ambaye ni P-Funk alisema kuwa yeye ameshamshinda Paula, hataki tena kumzungumzia. Sasa hivi amebaki tu na mama yake. Kwa hiyo mama yake bado hajajibu. Watu sasa naona wamechoka, maana wameona mambo yamekuwa ni mengi tu. Na Paula kama kawaida posti zake akiposti mara nyingi anasema kuwa watu waachane na maisha yake, hayawahusu. Kwa hiyo hata hili ambalo amelifanya sasa hivi naona watu mliache sasa, aliwahusu. Alikwisha waambia toka mwanzoni kuwa hayawahusu maisha yake. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo na imani watanyamaza, lakini kama kawaida hakunaga wanaoweza kunyamaza. Watanzania hawanyamazagi, lazima tu mapovu yatawatoka. Wengine tu kila mtu wakasema kuwa hey, mapenzi bado yapo, zile kiki zote, ule ugomvi ulienda wapi? Maana tusahau kuwa ilikuwa inasemekana kuwa Harmonize ametembea na mama na mtoto. Ndio bifu likaja kwamba Rayvany na Harmonize wakawa kwenye bifu zito. Kumbe huku watu mapenzi bado yapo. Watu wengine wakaja kuwa kwa Fayma kusema kuwa Fayma atakuwa na hali gani sasa hivi. Maana tusahau kuwa Rayvany na Fayma ni wazazi, wana mtoto wao mmoja na sasa hivi wamekwisha achana. Hii yote ni baada ya Paula kuingilia kati. Mambo yamekuwa ni mengi, muda ni mchache. Hacha tu niishie hapo kwa leo.